Naenda kumloga sikubali. E bwana, Jaymelody bwana na yeye ameamua kufanya ule msemo wa ubaya ubwela. Yes, Jaymelody bwana hajakubali. Watu wanasema kwamba kwa amekaa kimya hana cha kuamua, lakini bwana yeye binafsi na yeye ameshindwa kuvumilia, anaenda kwa mganga. Na kwa mganga anafuata nini? Nikusanue hapa. Sasa kabla sijakusanua, kama hujasubscribe bwana katika chaneli hii ya Bongo Side, fanya kusubscribe, share, comment na like ili uwe wa kwanza kupata habari moto moto kutoka kwetu na habari moto moto kutoka Bongo. E bwana, ndio mnajua na tunajua kwamba kwa Diamond bwana bifu lake na Jaymelody sasa hivi ndo limekuwa bifu trending sana hapa Tanzania. So mambo yamekuwa mengi na matukio yamekuwa mengi sana, japo wenyewe walengwa kwa maana Diamondplatnumz bwana yeye bado hajaongea kitu, lakini Jaymelody bwana amesema na yeye anakwenda kwa mganga na atakayemkuta huko amehusika kwa namna moja au nyingine kwenye swala kwake yeye kuchukuliwa nyota, basi atadili naye. Kwa hiyo kila mtu akae kwa kutulia, au kila mtu akae mkao wa kula kwa yule ambaye yoyote amehusika kwenye swala hilo. Sasa kwa nini anakwenda huko na kwa sababu gani anakwenda huko? Hayo yote yanatokana na skendo hii ya kuchukuliwa nyota, kwa sababu ni muda na ni wakati mrefu sana Jaymelody yeye kama yeye bwana hajatoa ngoma kali. Sasa mambo yamekuwa ni mengi, mashabiki wanahitaji kupata huduma yake na baadhi ya wadau na wawekezaji wanahitaji kuona anafanya kazi. Sasa akiwa yupo kimya, maana yake ni kwamba hakuna kazi ambayo itakayofanyika. Na shida sio kimya tu, shida ni kwamba hata akitoa ngoma basi huwa inabuma, haiwi hit kama vile inavyokuwaga zamani. Tunamjua bwana Jaymelody bwana ni mtu ambaye akitoa ngoma basi lazima iende mjini, utake ama usitake. Lakini tangu alivyoimba nyimbo ya Mapozi bwana alioshirikishwa na Diamondplatnumz pamoja na Mr Blue, basi toka pale mpaka leo hana nyimbo yoyote ambayo ametoa yeye ikasema hii au tukasema hii ni hit, kwa sababu nyimbo zake nyingi sana alizotoa hapa katikati bwana hazijatembea kama ilivyokuwa kawaida. Sasa kwa wawekezaji na wadau wa muziki kiukweli hawaoni faida yoyote. Sasa yeye binafsi bwana ameshindwa kuvumilia, kwa sababu uvumilivu bwana ni mgumu sana. Wenyewe wanakuambia hauwezi kuvumilia ngumi ukiwa na panga kiunoni. Jaymelody bwana naye amekwenda upande wa pili kwenda kuchungulia na kwenda kuangalia. So tusubirie tuone kitu gani kitatokea na tujue ni matokeo gani ambayo watayapata huko. Lakini bwana mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa mazito sana, na kiasi kwamba sasa hivi bwana hatujui. Yaani tunasubiria tu majibu ya kwake yeye, kitu gani atakuja kutuambia. So nikukumbushe tu, hii ni Bongo Side na tuko hapa kwa ajili ya kuhabarisha habari zote zinazo trend hapa Bongo. So kama hujasubscribe bwana, subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari zetu. See you till next time.